Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Issue nyingine ambayo nataka kuzungumza na wewe, hii ni issue ambayo nimeisikia juu kwa juu. Kwanza actually nilikuwa sijui, kwa sababu it's been like 3 years since nimediscuss issues za hip hop na ambao ulikuwa na matatizo na tofauti na Fido wa Vato Local Soldiers.
Yeah.
This is hii kwa ni mpya kwangu, inaweza kawa labda ni story ya zamani kwa wewe ambao unasikiliza au unatazama hii interview, but I was very shocked niliposikia hiyo story.
Hivi Inspector Harun anaweza kuwa na beef na Mario kweli?
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo? Nani kani?
Ni vitu ambavyo haviwezekani.
Yeah.
Yes, ni binadamu. Unajua mafanikio ni kama jiwe la gizani. Mafanikio yanaweza kumtoa yoyote tu akawa adui yako. Kwa hiyo mimi yoyote ambaye anataka kuwa adui yangu, mimi kama nilivyokuambia sihitaji adui mpya. So mimi nilikuwa tu shocked from nowhere, imekuwa tu hivyo, imekuwa hivyo.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye mimi nilikuwa naheshimiana naye, lakini kama akaamua kuivunja heshima kivyovyote atavyokuja, inshallah mimi hamna mtu anaweza niambia kitu yoyote, especially yeye. Especially yeye kama anahisi watu wanamuogopa, wanamuanya, wanaingiza misi, ya mimi hapana.
Yes, actually hana haja.
Mimi hawezi nisogelea.
Kuna watu kweli wanamuogopa na watu wakizungumza kuhusu beef la Dogo Janja na Fido ambao walioniambia mimi, nikauliza kwani lilianzaje anzaje, yani linatoka wapi, from where yani?
Mimi sana mnamuogopea nini? La from nowhere, la from nowhere kwa kutana na mtu limeamua kwa na kukuchukia tu la kumind. Mimi fresh, yani mimi sina kweli, yani hata saa hii baridi. Mimi simuwazi yani. Kama nahisi mimi namuwaza, simuwazi.
Yeah, okay.
Mimi sianyi mtu. Yaani ile kuingiza mimi niingize mimi. Niingizaje mimi?
Kuna msanii yote kutoka Arusha ambaye amekwambia labda miamalize?
Mimi sina bifu na mtu. Yeye ndo analeta matatizo na mimi. Kama mtu ana matatizo na mimi, yeye akuje, akuye miomba, akuye. Mimi sina kweli. Mimi room iko wazi. Yaani mimi siingizi misi kwa mtu wote. Yaani mimi sina mtu. Sasa nitakuwa nimezaliwa Ngarenaro kwa ajili gani? Si ningezaliwa huko mashavuni ase.
Okay, so right now
Nimezaliwa chini ya daraja man. Ai.
so tunamalizia na hizi comments kutoka Instagram. Basically Dogo Janja right now, tunapata lini collab yako na msanii labda kutoka nje ya Afrika Mashariki? Kuna collab zote ambazo umeshaanza kuzungumza na hawa wasanii ambao sasa hivi kusema kweli Afrika wanafanya kazi hapa?
Of course mimi nina makolabo pia ambayo yako ndani ni makubwa sana.
Yeah.
Lakini yanakuja kwa wakati wake kwa sababu unajua collaboration ni njia ya kubadilishana mashabiki.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.